Kijana Sebastian ambaye alikuwa ni mfanyakazi katika benki moja, baada ya kuweza kujitafuta huku na kule, bwana anafanikiwa kuweza kupewa dili moja ya kwenda kuiba kwenye benki tatu ambazo zilikuwa zina masalfeti yaliyokuwa na pesa za kutosha. Na kwa kuwa Mr. Sebastian yeye alikuwa ni mtaalamu sana wa kuweza kufungua masalfeti, hivyo hapa hawa waungwana wakaweza kumpatia hili dili Mr. Sebastian ili aende akawasaidie kwenda kufungua hayo masalfeti ambayo alikuwa ametengenezwa na mfua vyuma mmoja wa zamani sana aliyekuwa anajulikana kwa jina la Hans Wagner. Kazi hii ilikuwa na mgharimu Mr. Sebastian kwa muda wa wiki 3 tu pekee aweze kuondoka na kitita cha kutosha. Lakini kabla ya kwenda kufungua salfeti la mwisho, bwana, usaliti unatokea ndani ya hili kundi baada ya Mr. Sebastian kuweza kuzama kwenye mapenzi na mmoja kati ya mdada ambaye alikuwa ni mchumba wa mbabe wa hiki kikundi. Ebana, hawa wataalamu wataweza kutoboa kweli? Kitasa kinakwenda kwa jina la Army of Thieves, na hapa tunaanza katika mji unaofahamika kwa jina la Potsdam unaopatikana katika nchi ya Ujerumani. Hapa tunakutana na mtaalamu wetu Mr. Sebastian. Leo hii bwana, asubuhi na mapema kama kawaida yake aliyokuwa amejiwekea kwenye maisha yake, ilikuwa kila akiamka kabla ya kuelekea kazini alikuwa anarekodi video kisha kuiupload YouTube kwa lengo la kuweza kujipatia watu, lakini pia kuweza kujipatia fedha hapo baadaye. Na siku hii ya leo video yake ilikuwa inaelezea hadithi ya mtaalamu wetu Hans Wagner, mzee ambaye alikuwepo katika karne zile za zamani, ambaye alikuwa ni mtaalamu sana wa kutengeneza masalfeti. Sebastian anatuhadithia na kusema ya kwamba salfeti la mtaalamu wetu Hans Wagner endapo likiwa limefungwa hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kulifungua, hali iliyopelekea masafeti ya mtaalamu wetu Hans Wagner kuweza kutumiwa na washua wengi. Na kwa kulitambua swala hili, mtaalamu wetu Sebastian toka akiwa mtoto mdogo, yeye alikuwa anafanya kazi ya kuweza kufanya mazoezi ya kufungua masafeti ya mtaalamu wetu Hans Wagner. Na kwa ufupi unaweza ukasema kwamba kwa sasa mtaalamu wetu Sebastian ndiye alikuwa mtu pekee mwenye uwezo wa kufungua masafeti ya mtaalamu wetu Hans Wagner. Huyu mwamba baada ya kuweza kufanikiwa kumaliza kutengeneza video yake na kuiupload YouTube, tunaona na video nyingi ambazo ameupload YouTube lakini hazina viewers hata mmoja. Hali hii inaonyesha kabisa ya bwana YouTube game ni gumu. Sebastian akiwa na imani ya kwamba ipo siku moja atakuja kutoboa kwenye game la YouTube, aliondoka na kuelekea kwenye majukumu yake kama kawaida. Lakini baada ya kuweza kutoka lunch, bwana alifanikiwa kuweza kuona notification ambayo ilikuwa imetumwa na YouTube, na baada ya kuweza kuifungua bwana, kama angekewa alifanikiwa kuweza kuona video yake ya siku hii ya leo imeweza kupata viewers moja, lakini pia kuna comment ikimwambia kwamba kama anahitaji kuweza kujaribu ujuzi wake alionao wa kuweza kufungua masalfeti, basi afike katika nyumba moja wakati wa usiku wa saa 2. Sehemu hiyo kutakuwa kuna mashindano ya ufunguzi wa masafeti. Ebana, hii ilikuwa ni Christmas kwa mtaalamu wetu Sebastian. Bila kuchelewa, saa 2 aliweza kufika katika lile jumba, na baada ya kuweza kuingia ndani, bwana alifanikiwa kuweza kuwakuta watu wengine ambao nao walikuwa ni wataalamu wa kuweza kufungua masafeti. Mashindano yalianza kwa raundi ya kwanza, ambapo hapa mtaalamu wetu Sebastian alifanikiwa kuweza kutoka na ushindi yeye pamoja na watu watatu, na kwa kuwa alikuwa anahitaji mtu mmoja tu pekee aweze kuondoka na ushindi huu, hivyo baada ya kuweza kuingia katika raundi ya pili, mtaalamu wetu Sebastian alifanikiwa kuibuka mshindi yeye pamoja na mwamba mmoja. Na katika raundi ya tatu bwana walifanikiwa kuweza kuletewa safeti moja ambalo ilikuwa ni kazi kidogo, lakini hapa Sebastian pasina kutumia nguvu nyingi alifanikiwa kuweza kuchukua ushindi. Bana, watu wote wakiwa wanamshangilia mtaalamu wetu Sebastian naye akiwa anafurahi. Ghafla alifanikiwa kuweza kumuona mlimbwende mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Gwendoline. Huyu mdada yeye bwana, kazi yake kubwa ilikuwa ni wizi. Yaani ukipishana na huyu mdada bwana, hakika kile ambacho ulikuwa nacho katika mfuko wako au mkononi mwako basi ni mali yake. Huyu bimdada ndiye mtu ambaye alikuwa amekomenti kwenye video ya mtaalamu wetu Sebastian. Gwendoline alikuwa anamhitaji mtaalamu wetu Sebastian kwa ajili ya kuweza kumpatia kazi moja, hivyo hapa alimchukua mtaalamu wetu Sebastian mpaka sehemu ambapo alikuwa anaishi yeye. Hapa aliweza kumkutanisha na expert hacker mmoja, bibie mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Corinne, bila kumsahau dereva mmoja matata aliyekuwa anatambulika kwa jina la Rolf, na mtu wa mwisho ambaye aliweza kumkutanisha naye alikuwa anatambulika kwa jina la Blood Cage, ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni mapambano katika hiki kikundi. Bibie huyu baada ya kuweza kumtambulisha mtaalamu wetu Sebastian katika hili crew, alimpasha habari na akamwambia kwamba wao wana kazi ya kwenda kuvunja benki tatu na kuweza kuiba kiasi cha fedha ndani ya zile benki, lakini ili waweze kufanikiwa misheni hizi walikuwa wanamhitaji mtaalamu wetu Sebastian kwenda kufungua masafeti yaliyokuwepo ndani ya hizo benki, masafeti ambayo alikuwa ametengenezwa na mfua vyuma mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Hans Wagner, ambayo kwa sasa alikuwa anamilikiwa na bilionia mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Tanaka. Sebastian baada ya kuweza kushawishiwa Bwana aliweza kuingia mkenge, na wizi wao wa kwanza wa sefu ulikuwa unaanzia katika mji wa Paris, na mipango kazi ilikuwa kama ifuatavyo. Mtaalamu wetu Sebastian ndiye alikuwa anapaswa kuanza kuingia, kisha moja kwa moja kuelekea mpaka msalani, ambapo huku atakwenda kuchukuliwa na bibie Gwendoline, kisha kupelekwa moja kwa moja mpaka kwenye sefu kwenda kulifungua na kuchukua mkwanja kisha kusepa. Sebastian alifanikiwa kuweza kutangulia na kuingia mpaka msalani, kisha akafuata bibie Gwendoline ambaye alikuwa amevalia na kupendeza. Aliweza kufika kwa huyu afande na kufanikiwa kumuibia funguo zake. Anaweza nikasema kwamba huyu bibie ni moja kati ya wasichana wajanja, kwani ukiangalia hata kodi ya nguo alizokuwa amezivaa pamoja na viatu ilikuwa ni babu kubwa. Na kwa kulitambua swala hilo, bwana Namshi Classic nao hawajaweza kukaa nyuma, kwani wameweza kukusogezea vitu vikali, vitu kama flat laba kwa ajili ya watoto wa kike, lakini pia viatu vizuri vyote vya kike unaweza kuvipata kwa Namshi Classic. Lakini pia hawajaweza kumsahau mtoto wako, ambapo hapa wameweza kuwaletea taiti nzuri ambazo zinaweza zikawasaidia kwa wakati wa baridi, lakini pia wana vibao vizuri vya kuweza kuchezea watoto ambavyo ni waterproof. Lakini pia hivi vibao bwana, umbo lake ni kama tablet vile. Na kwa kuwa DJ wako ni mtu ambaye anakukubali sana, hivyo hapa ninaweza kukupatia discount kwa watu 10 wa mwanzoni ambao wataweza kufanya manunuzi kwa Namshi Classic. Hapo utapunguziwa shilingi 2000 kwa kila ambacho utakuwa unakinunua. Kwa mfano, viatu vizuri kama hivi flat raba ambazo zilikuwa zinauzwa kwa gharama ya shilingi 20,000 utavipata kwa gharama ya shilingi 18,000 pekee. Hivyo wewe unachoweza kukifanya ni kuweza kutumia kodi ya Majo Movie Recap. Unaweza ukawasiliana na hawa wadau kwa WhatsApp namba unayoiona hapo juu, lakini pia unaweza ukaifuata hiyo link iliyopo katika description box, bila kusahau katika comment section. Baada ya kuweza kulipa bili bwana, tuendelee na kitasa chetu bana. Siku hii ya leo, japokuwa mtaalamu wetu Sebastian hakuwahi kufanya tendo la wizi, lakini pia kufungua safeti kubwa kama hili la mtaalamu wetu Hans Wagner, alifanikiwa kuweza kuweka tabasamu kwa bibie Gwendoline pamoja na kundi lake baada ya kuweza kufanikiwa kufungua hili safeti na kufanikiwa kuondoka na mkwanja ambao ulikuwa unawatosha. Jioni ya siku hiyo, baada ya kuweza kumaliza kuchukua mkwanja wao bwana, kipindi ambacho kwa wanapiga pati ya kuweza kusherehekea ushindi wao bwana, mtaalamu wetu Sebastian alijikuta anazama katika uzuri waliokuwa nao bibie Gwendoline, bibi ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtaalamu wetu Bradi toka akiwa na umri wa miaka 19. Bana, ili swala likaanza kuleta wasiwasi pamoja na wivu wa mapenzi kwa mtaalamu wetu Bradi, kwani hapa ameanza kumuona bibi huyu Gwendoline anaonekana kuwa na furaha kila wakati ambapo anakutana na mtaalamu wetu Sebastian. Asubuhi na mapema safari iliwapeleka mpaka Prague, ambapo huku kulikuwa kuna boksi lingine ambalo alikuwa anahitaji kwenda kuiba fedha, lakini bila kutambua ya kwamba alikuwa anafuatiliwa na askari mmoja wa Interpol aliyekuwa anajulikana kwa jina la Dela Clocks, mtu ambaye hapo siku za nyuma bwana mtaalamu wetu Keji aliweza kumpiga risasi, kitu ambacho kilifanya huyu mwamba awe na kisasi cha kuwatafuta hawa wataalamu kwa udi na uvumba. Hivyo leo mipango kazi, baada ya kuweza kufika katika sehemu hii ya Prague, Haka aliwaambia kwamba kutokana na ugumu wa system za ulinzi uliokuwepo katika hii bank atakuwa na uwezo wa kuzihaki system zao kwa kila sekunde 16. Bana, game likaanza. Mtaalamu wetu Sebastian akatangulia kama kawaida, huku akiongozwa na bibie Haka, na upande wa pili bibie Gwendoline naye aliweza kufuata kwa nyuma kwenda kusaidiana na mtaalamu wetu Sebastian. Bana, lakini kipindi ambacho alikuwa ndani ya lifti wakielekea katika sehemu ambapo kulikuwa kuna safe, mtaalamu wetu Sebastian akaanza kumchombeza bibie Gwendoline, na maneno yote ambayo alikuwa anaongea mtaalamu wetu Keji pamoja na Haka walikuwa wanayasikia. Na baada ya kuweza kufika kwa upande wa chini bwana, waliweza kuonwa na walinzi. Hapa bibie Gwendoline akaamua kuweza kupambana nao na kuwakalisha. Hii ikampatia nafasi mtaalamu wetu Sebastian kuanza kazi yake ya kufungua sefu ambayo ilikuwepo ndani ya hii benki. Na kipindi ambacho alikuwa anaendelea na ufunguzi wa ile sefu bwana, walinzi wa hili eneo akawa tayari walishagutukia, hivyo akaweza kufunga lifti zote pamoja na milango ndani ya hii benki. Hii ikampatia nafasi mtaalamu wetu Keji kwenda na plani B ya kuvamia hili eneo kwa lengo la kuhitaji kuwazubaisha maskari ili mtaalamu wetu Sebastian pamoja na Gwendoline waweze kufanikiwa kumaliza misheni yao. Sebastian baada ya kuweza kufanikiwa kumaliza kufungua ile sefu bwana, katika furaha zao akajikuta yeye pamoja na bibie Gwendoline wanakumbatiana, lakini kabla hajaweza kupigana mabusu waliweza kupewa taarifa na bibie Haka na kuambiwa ya kwamba waweze kutoka lile eneo fasta fasta ili wasije wakakamatwa. Bwana, walifanikiwa kutoka lile eneo, lakini huku mtaalamu wetu Keji kwa bahati mbaya kipindi ambacho alikuwa anatoka bwana aliweza kupigwa risasi ya bega, lakini alifanikiwa kuweza kujikokota mpaka katika gari ambalo walilokuwa wamekuja nalo. Hapa bibie Gwendoline pamoja na mtaalamu wetu Sebastian nao mkuku mkuku akawa anaelekea lile eneo akiwa amebeba yale mabegi ya fedha. Hawa jamaa wizi wao ni wa smart Kwani walikuwa hawabebi pesa kwa tamaa, bali wao walikuwa wanabeba pesa kidogo ambazo wao walikuwa wanaamini kabisa zilikuwa zinawatosha. Ebana, mtaalamu wetu Keji alifanikiwa kuweza kumdaka bibie Gwendolyn na kumwingiza ndani ya gari, lakini kipindi ambacho alipokuwa amemdaka mtaalamu wetu Sebastian aliweza kumwachia na kuanguka chini, kisha lile gari likaendelea na safari. Ebana, mtaalamu wetu Sebastian alikuwa hana jinsi zaidi ya kuanza safari ya kuwakimbia hawa maskari polisi, na baada ya kuweza kujitahidi kwa muda kidogo, ebwana, alifanikiwa kuweza kuwatoroka. Lakini huku upande wa pili kwa bibie Gwendolyn pamoja na mtaalamu wetu Keji, wao wakaanzisha varangati la kuanza kulaumiana juu ya kitendo alichokifanya cha kuweza kumwacha mtaalamu wetu Sebastian. Japokuwa mipango yao ilikuwa baada ya kuweza kumaliza misheni yao waweze kumtelekeza mtaalamu wetu Sebastian, bibie huyu Gwendolyn anaona kabisa kitu alichokifanya huyu mtaalamu kilikuwa si sawa, kwani wangeweza kutumia njia sahihi ya kuweza kumkacha mtaalamu wetu Sebastian. Hivyo hapa bibie Gwendolyn akaamua kuweza kushuka ndani ya lile gari, kisha Haka naye akaamua kuweza kumfuata huyu bibie. Hapa bwana, mpasuko wa kundi tayari ukawa umeshatokea, kwani mtaalamu wetu Keji alikuwa anaamini kabisa bibie huyu Gwendolyn atakuwa tayari ameshazama kwenye penzi la mtaalamu wetu Sebastian. Bana, safari ya hawa wadada ilielekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mtaalamu wetu Sebastian na kwenda kumuomba msamaha, kisha kumwambia ya kwamba sefu la mwisho lililobaki la mtaalamu wetu Hans Wegner lilikuwa ni muhimu sana zaidi ya yote walioweza kuyafungua, hivyo alikuwa anamhitaji sana katika hii mission. Lakini pia hapa walikuwa wameelewana hii mission kwenda watu watatu pekee. Sebastian aliweza kukubali kwenda kufanya kazi na hawa wadada, lakini huku kwa askari wa Interpol mtaalamu wetu Delacroix ebana, katika kutafuta kwake leo alifanikiwa kuweza kuiona video ya mtaalamu wetu Mr. Sebastian, lakini pia akafanikiwa kuiona comment ya bibie Gwendolyn, na kutokana na picha ya CCTV aliyokuwa nayo ya mtaalamu wetu Sebastian pamoja na bibie Gwendolyn, hapa akapata picha kabisa kwamba mtaalamu wa kuweza kufungua yale makabati alikuwa ni mtaalamu wetu Sebastian. Swala hili likaweza kumpatia mwanga mtaalamu wetu aweze kuanzia wapi. Huku upande wa pili bwana wakaweza kuweka ulinzi, wakiamini kabisa location ambayo alikuwa ameweka ulinzi ni sehemu ambayo Miss Gwendolyn pamoja na mtaalamu wetu Sebastian na kikundi chao ndipo atakwenda kufanya uvamizi. Lakini pasina kujua bwana, huku upande wa pili kwa bibie Gwendolyn leo alifanikiwa kuweza kuteka gari la maskari ambalo lilikuwa linaelekea katika kasino moja kwa ajili ya kwenda kuchukua lile sanduku, na baada ya kuweza kufanikiwa kuwakalisha na kuvaa yale mavazi yao, bwana alifanikiwa kuelekea mpaka katika ile kasino, na lile sanduku bwana lilifanikiwa kuweza kuwekwa ndani ya lile gari, kisha safari ikaanza kuondoka lile eneo. Askari hao wa Interpol wakiamini kabisa kwamba sanduku lile limeweza kuondoka na maskari sahihi. E bwana, wakati safari ikiwa inaendelea, mtaalamu wetu Sebastian akaendelea kufanya kazi ya kulifungua lile sanduku taratibu taratibu. E bana, upande wa pili mtaalamu wetu Rolf pamoja na Keji nao walikuwa wamekuja ili eneo kwa ajili ya kuweza kuliiba ili sanduku, lakini waliweza kugundua kwamba tayari walishapigwa changa, kwani bibi Gwendolyn tayari alishaondoka nalo. Hapa baada ya kuweza kuiwasha GPS, bwana alifanikiwa kuweza kugundua ni wapi ambapo bibi Gwendolyn alipo, lakini kabla ya kuweza kuondoka hili eneo, bwana, bibi Haka aliweza kutoka ndani ya lile gari, lakini alikuta hawa wataalam ndio wanaishia kuweza kuondoka hili eneo, na kabla hajaweza kumpatia taarifa bibie Gwendolyn, bwana, maskari wa Interpol aliweza kufika pale, lakini bibie huyu alifanikiwa kuweza kumtumia meseji bibie Gwendolyn na kumwambia kwamba aweze kukimbia, kwani mambo tayari alishaharibika. Huku nyuma mtaalamu wetu Rolf akiwa pamoja na Keji mbio mbio aliendelea kumkimbiza bibie Gwendolyn, lakini huku upande wa pili bibie Haka alifanikiwa kuweza kuwauza wenzie baada ya kuweza kupigwa mikwara ya kwamba asipofanya hivyo basi familia yake itakuwa hatarini. Ebana, mtaalamu wetu Sebastian alifanikiwa kuweza kulifungua hili safe, lakini kabla hajaondoka na mkwanja pamoja na bibie Gwendolyn, ebwana, mtaalamu wetu Rolf pamoja na Keji wanafika pale, lakini kwa ujanja wa huyu bibie Gwendolyn alifanikiwa kuweza kuwapiga changa na kuwapiga pingu, kisha akawacha katika lile gari ili maskari wa Interpol waje waweze kuwakamata. Baada ya kuweza kufanikiwa hiyo misheni yake, bwana aliweza kuondoka lile eneo yeye pamoja na mtaalamu wetu Sebastian. Askari wa Interpol aliweza kufika pale na kumtia nguvuni mtaalamu wetu Keji pamoja na mwamba Rolf, lakini huku upande wa pili kwa bibie Gwendolyn, kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kutoroka kwa kutumia boti, askari wa Interpol aliweza kufika pale na kumweka chini ya ulinzi bibie Gwendolyn, na kwa kuwa bibie Gwendolyn alikuwa anampenda mtaalamu wetu Sebastian, hivyo hapa akaamua yeye aweze kujikamatisha ili Sebastian aweze kutoroka akiwa salama. Sebastian aliweza kuondoka hili eneo akiwa pamoja na boti, lakini njiani huku akisema ya kwamba hakika ipo siku moja yeye pamoja na bibie Gwendolyn watakuja kukutana. Baada ya pale tunaonyeshwa miaka kadhaa baada ya kuweza kupita bwana katika nchi ya Marekani. Kwa sasa mtaalamu wetu Sebastian alikuwa anafanya Kazi ya ukufunzi wa vyuma, lakini pia ufunguzi wa makufuli yaliyoshindikana. Hapa tunafika mwisho wa picha yetu. E bwana, kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.